Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni tarehe 3 Septemba 2016, tunakutana hapa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameendelea na ziara yake visiwani Zanzibar, ambapo mapema leo amezuru kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Sheikh Abeid Aman Karume. Taarifa kutoka studio inasomwa na Jacqueline Kombe.
Rais Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli wameweka mashada ya maua katika kaburi hilo na baadaye wameshiriki dua ya kumwombea marehemu Sheikh Abeid Aman Karume na kuombea amani. Viongozi mbalimbali wa dini na siasa akiwemo Rais mstaafu wa sita wa Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume na familia ya hayati Sheikh Abeid Aman Karume ikiongozwa na mjane wa marehemu Mama Fatma Karume wamehudhuria. Baada ya kuzuru kaburi la marehemu Sheikh Abeid Aman Karume, Rais Magufuli amezuru pia kaburi la rais wa pili wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Alhaj Aboud Jumbe Mwinyi lililopo nyumbani kwake Migombani, Zanzibar. Wakizungumza katika dua ya kuwaombea marehemu wote wawili, viongozi wa dini kutoka madhehebu ya Kiislamu na Kikristo wameomba kuwepo kwa amani na upendo kwa Watanzania wote kama ambavyo waasisi wa taifa walipigania.
Tunasogea mbele ya kaburi la mtumishi wako Mheshimiwa Abeid Aman Karume, amelala mahali hapa. Wakati wa uhai wake Mungu yako ambayo amekukosea ukamsamehe na kumpa rehema.
Mpe kauli thabit hapo alipo, litie nuru kaburi lake na mwanga, na uliondoshe na kiza, litanue kaburi lake na usilibane. Jalia kaburi lake liwe ni bustani kati ya mabustani ya peponi na lisiwe ni shimo kati ya mashimo ya motoni.
Baada ya kutoka visiwani Zanzibar, na sasa tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeeleza kukabiliwa na wakati mgumu katika kukabiliana na tatizo la mwendo kasi nyakati za usiku kutokana na vifaa ambavyo vinatumiwa na kikosi hicho kutokuwa na uwezo wa kupima mwendo kasi nyakati hizo. Ntibashima Edward ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Matukio ambayo si ya kawaida huchukua nafasi zaidi nyakati za usiku. Madereva nao wanatajwa kutumia nyakati hizo kukiuka sheria za usalama barabarani.
Dereva kalewa gongo. Sawa yo.
Kwa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, nyakati hizo zinatajwa kuwa changamoto kubwa kwao kudhibiti madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani. Hilo linathibitishwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Mohamed Mpinga.
Na hasa hasa swala la usiku tumekuwa tukipata tabu sana. Udhibiti mfano mabasi ya abiria tunafanya vizuri sana wakati wa mchana, lakini usiku inakuwa vigumu kudhibiti mwendo kasi kwa sababu vifaa vyetu havina uwezo wa kupima mwendo kasi usiku.
Tayari kikosi hicho kimekuja na mkakati wa kukabiliana na wale wanaokiuka taratibu za usalama barabarani na kupunguza matukio ya ajali nchini.
Kampeni hii ni ya kipindi cha miezi 6, huu mkakati wa usalama barabarani ambapo tutajipima mpaka mwezi wa pili mwakani tutafanya tathmini sasa. Wapi tumefanikiwa, wapi hatukufanikiwa, je, kuna maeneo gani tuyaongeza katika mkakati.
Hamadi Athmani ni dereva ambaye amekiri kuwa nyakati za usiku madereva wengi hawazingatii sheria za usalama barabarani.
Usiku mwanzo mwisho tunapiga shughuli. Sema labda maeneo ya mjini kule, labda kama umeibiabia usiku ndo kidogo kuna askari wale walinzi wa mjini wale ndo kidogo, lakini sio sana, sio sana.
Kwa sasa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani linaendelea na kampeni ya kuhakikisha linapunguza matukio ya ajali za barabarani kwa kutoa elimu kwa wale wanaotumia vifaa vya moto.
Naam, huko Shinyanga msimu wa Fiesta 2016 unaoambatana na kampeni ya Fursa Ongeza Thamani umewakumbuka wanafunzi wenye albinism mkoani Shinyanga, ambapo sasa kila mwanamuziki anayeshiriki Fiesta atapata nafasi ya kuwa karibu kimsaada na mwanafunzi mmoja mwenye ualbino. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Wanafunzi wenye albinism kutoka shule ya msingi Buhangija iliyopo mkoani Shinyanga ni miongoni mwa jamii iliyokuwa ikiishi kwa wasiwasi mkubwa kutokana na matendo mabaya waliokuwa wakifanyiwa na baadhi ya watu, hali iliyopelekea wengi wao kupoteza ndoto zao.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto
Lakini msimu wa Fiesta 2016 unaoambatana na kampeni ya Fursa Ongeza Thamani unarudisha ndoto za wanafunzi hao zaidi ya 400.
za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Kupitia jukwaa la Fursa Ongeza Thamani, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba anatambulisha utaratibu mpya wa kuwasaidia wanafunzi hao.
Idea yetu sisi ni kwamba kwa sababu kuna wasanii hawa ambao nitawaita hapa mbele pamoja na wengine wanaokuja, wana nafasi kubwa kwenye jamii, wanafahamika kwenye jamii. Wao kila mmoja kwa walioko hapa, pamoja na watangazaji wa Clouds, pamoja na sisi wakurugenzi, pamoja na viongozi akiwemo mkuu wa mkoa, kila mmoja atamchukua mtoto mmoja na kuwa kaka yake au dada yake katika maisha yake kuanzia siku ya leo.
Nao baadhi ya wanamuziki pamoja na watangazaji wa Clouds wakaonekana kulipokea kwa mikono miwili wazo hilo, na hatimaye kila mmoja akapata nafasi ya kuchagua mwanafunzi mmoja atakayehakikisha na kuwa naye karibu muda wote na kumsaidia baadhi ya changamoto.
Rafiki yangu unaitwa nani baba?
Naitwa Simon Wilson.
Simon Wilson. Sawa, mimi rafiki yangu anaitwa Simon Wilson, na mimi ningependa wawili. Mimi kwa sababu sina mtoto wa kike ningependa na wa kike mmoja. Naombeni na wa kike mmoja. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pendo Peja, nasoma darasa la 5.
Pendo na Simon ni marafiki zangu kuanzia sasa hivi, na nawahakikishia watafika mpaka chuo kikuu kupitia mimi.
Binafsi mimi ni mtoto wa kike ambaye nimejaliwa kuwa na mtoto wa kike mdogo anaitwa Rahma na sasa hivi yuko shuleni. Na nilikuwa natamani nikikaa hapa nipate mwingine wa kiume, naona kama nimemaliza. Unaitwa nani?
Messi.
Naitwa Hamisi. Hamisi nani?
Messi.
Hamisi Yahya. Huyu binafsi naweza kusema kwamba nimekuwa ndugu yake, nimekuwa rafiki yake, nimekuwa dada yake. Nataka kuwa ndugu, rafiki na dada ili tuweze kushare vitu vingi na yeye. Na sitaki kuahidi mengi makubwa, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa naye pamoja na nitakuwa naye sambamba.
Rafiki yangu hapa anaitwa Grace. Nilichogundua kwamba Grace kama mwoga sana hivi, na mnaweza mkaona umri wake ya? Mimi ndo furahi kukutana naye na mimi nitamlea kama mtoto wangu yani, na naahidi hilo. Nimnyanyue umuone. Okay.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye tukio hilo, akaipongeza kampuni ya Clouds Media Group na wanamuziki kwa wazo hilo.
Ninaamini mmefungua ukurasa mpya katika mioyo ya watoto hawa, katika akili za watoto hawa ambao kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli kabisa, wengine wameachwa pale shuleni wakiwa bado wadogo, lakini wamefanya ile shule imekuwa ni nyumbani kwao. Wale wanaosoma shule za sekondari wakienda shuleni wakati wa likizo wanarudi pale, kwa sababu ndiko wanakoona kwamba kwao ni mahali salama.
Haya ni matunda ya semina za fursa kupitia msimu wa Fiesta 2016, ambapo siku huu zaidi ya wanamuziki 15 watashambulia jukwaa la Fiesta mkoani Shinyanga.
Mimi naendelea kuamini ndugu sio lazima uzaliwe naye baba mmoja mama mmoja. Yule mtu ambaye anakusaidia, anakufariji, anakuthamini, huyo ni ndugu yako. Kwa hivyo wenzetu wenye albinism wamebarikiwa kupata ndugu wapya.
Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inatarajia kuanza kuzalisha umeme kwa kutumia taka ili kupunguza mrundikano wa taka kwenye manispaa hiyo. Unajua ni kwa namna gani umeme huo utazalishwa? Fuatana na taarifa ya Recho Chizoza ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ukizungumzia jiji la Dar es Salaam, kwa kiasi kikubwa unaigusa manispaa ya Ilala, hasa katika maeneo yaliyopo katikati ya jiji hilo likiwemo soko la Kariakoo na hata ikulu ya Rais Magufuli. Ikiwa ni mkakati wa kuliweka safi jiji hilo na kuunga mkono kampeni iliyozinduliwa na Rais Magufuli, meya wa manispaa ya Ilala Charles Kuyeko amesema wana mpango wa kuanza kuzalisha umeme kwa kutumia taka zinazozalishwa wilayani humo zikiwemo za machinjioni.
Tunataka kuingia mkataba na makampuni yanayochakata uchafu. Nikisema hivyo nadhani mnaelewa. Kuchakata uchafu maana yake watakuwa wanatafuta uchafu mahali popote ulipo, ni malighafi kwao. Watakuwa wanatengeneza umeme, wanatengeneza gesi, halafu wanatengeneza na umeme.
Clouds TV ikataka kujua mpango huo umefika katika hatua gani.
Ziko kampuni kadhaa zimeshafika tatu zinazoonyesha nia. Kwa hiyo tutakaa, tutachagua ni kampuni gani yenye uwezo baada ya kuchunguza na kujiridhisha ubora wao huko walikotoka na kazi walizokwisha zifanya mahali pengine.
Kufuatia kuwepo kwa baadhi ya mipango inayowekwa na kutotekelezwa, mmoja wa wananchi akatoa angalizo.
Ni vitu vingi vya nchi hii vinaishia kwenye makablasha, tatizo lake taifa letu. Vitu vingi vinaishia, nchi ina mipango mizuri sana, lakini yote iko kwenye makablasha tu. Sasa wakianzisha jambo watekeleze. Unajua kiongozi mzuri unatakiwa anapolianzisha jambo ulisimamie ili liishi.
Meya huyo wa Ilala pia amesema wana mpango wa kuweka ulinzi kwenye maeneo yote yaliyowekwa urembo wa barabarani zitakazokuwa zikimwagiwa maji muda wote ili kutunza mazingira.
Na wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA umeingia makubaliano na benki ya NMB kuwawezesha wafanyabiashara walioko mikoani kutumia huduma za wakala hao kupitia matawi ya benki hiyo. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Moja ya changamoto kubwa inayowakabili wananchi wanaotaka kusajili kampuni zao ni kulazimika kusaka ofisi za BRELA zilizopo ili kufanikisha zoezi hilo. Tayari tatizo hilo limeugusa wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA na kulazimika kuja na utaratibu mpya. Utaratibu huo ni ule unaowawezesha wananchi wanaohitaji huduma za wakala huo kutumia matawi ya benki ya NMB katika maeneo mbalimbali nchini ili kupatiwa huduma hizo.
Unaweza sasa ukalipa ada zako kwa njia ya mtandao, na hii ni fursa pekee ya kuweza kurasimisha biashara ya wananchi popote pale walipo Tanzania. Na kimsingi hii ni mojawapo ya fursa ya inayowawezesha wenzetu walioko mikoani, walioko wilayani.
Mkuu wa kitengo cha miamala wa benki hiyo Michael Mangure ameeleza namna matawi ya benki hiyo yatakavyotumika kuwawezesha wananchi kupata huduma za BRELA.
Hivi punde tunafanya kazi kwamba mteja pia ataweza kutumia wakala wetu nchi nzima, ili usisumbuke kutafuta ofisi za BRELA ziko wapi ili uende kufanya malipo. Wewe unaweza kufanya yale malipo popote, na sasa hivi nafahamu BRELA services zao nyingi wameziweka kwenye mitandao.
Miongoni mwa huduma zitakazotolewa katika matawi ya benki hiyo ni pamoja na kusajili kampuni, majina ya biashara, leseni za viwanda, kutoa taarifa ya kampuni pamoja na kufanya malipo.
Taarifa hiyo inatukamilishia habari Tanzania na moja kwa moja inatupeleka kushuhudia jicho la mwewe.
Siku zote waungwana wakikutana husalimiana. Basi heshima yenu ndugu zangu, na wasalimu mwewe. Nawaza mwewe, vipi ikiwa siku nifunge jicho langu sekunde mbili tu, mbili tu? Naamini mambo yote yatakuwa kwishnei, nyanga nyanga. Naam, mambo yote yataharibika hapa, lakini na kuhakikishia sintochoka kuimba wimbo huu mpaka mambo yanyooke. Hebu angalia hapo, angalia vizuri, unaona vile mwewe anatoa pole kwa wanaopitisha gari zao hapo. Pole, poleni sana ndugu zangu.
Sogezeni sikio hapa. Hii ni barabara inayofahamika kama Coca-Cola Kwanza, kiunganishi cha barabara ya Bagamoyo ya sasa na ile ya zamani. Umeifahamu? Sasa wahusika, mwewe na washauri, tusionane wakuda eti. Shimo hilo ni la muda mrefu, muda mrefu sana. Chukueni hatua basi, msingoje kunyoshewa vidole au matamko ya wakubwa. Nafungua mbawa zangu mwewe, naelekea Shinyanga kufurahia fiesta sasa. Nilikuwepo waungwana. Huyo.
Mwewe amemaliza kazi yake na anaondoka. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.